Nawashukuruni Wanairamba kwa kuja kwa wingi kumpokea mama yetu ambaye ametutendea makubwa sana. Nilikuja kukagua kiwanja jana nikakuta mmekesha. Asanteni sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, niruhusu niwashukuru waandaaji. Kwa kuwa mimi ndo mbunge wa mwisho kwa mkoa wa Singida kuongea, naomba uridhie niwashukuru sana waandaaji wa mikutano yako yote walivyoweza kuiratibu vizuri. Mkuu wetu wa mkoa, umetuheshimisha na sisi wabunge, umeratibu vyema. Jambo hili la ziara ya Mheshimiwa Rais lisingeratibiwa vizuri na sisi wabunge tungeathirika. Tunakushukuru sana ndugu yangu, asante sana. Wewe pamoja na timu yako yote. Mwenyekiti wa mkoa Msuwa, mwana wetu, tunakushukuru sana. Wewe pamoja na timu yako tunakushukuru sana. Kamati za siasa zote ambako Mheshimiwa Rais amepita, kamati za ulinzi na usalama kwa maana ya wakuu wa wilaya na timu zao kwa wilaya zote, tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Rais, nilisema wewe umekuwa mwanairamba. Ulipopita wakati wa kampeni, sehemu zingine ulifanya kampeni lakini Iramba ulilala. Tunakushukuru sana sana kwa imani yako kwa wanairamba. Lakini si hiyo tu, Mheshimiwa Rais, nchi nzima, na bahati nzuri mimi napata fursa ya kuchungulia kikapu jinsi unakopeleka fedha kwenye wilaya mbalimbali. Nchi zote umewapelekea miradi. Lakini kwa wanairamba ulifanya na jambo lingine la tofauti la ziada ambalo ni lazima kama wanairamba tukushukuru. Na mimi najisikia fahari kulisema hili hapa mbele ya wananchi wangu na mbele yako, kwamba katika Watanzania wote zaidi ya milioni 61 uliona anayefaa kubeba pochi yako ni mbunge wa Iramba. Tunakushukuru sana sana. Ibagosi line nampegwisha kasalana mtulani munile ambao akwandia kupigana kwa Marekani mu ikulu ya Marekani. Samia oye! Ili hatulichukulii kwamba ni la kawaida. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nompikia mpaka ku ikulu ya Marekani. Yoinunzu angawale ile na kikwali ya munoti. Lia sodio line gati. Koiningili mwana kwa mama ini. CCM oye! Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba niseme machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wewe uongozi unauweza. Kwa sentensi fupi tunayoweza kusema, uongozi unauweza. Kuiongoza nchi yetu umeweza, ukaweka na ziada, umeweza kuongoza Tanzania, umeweza kuiongoza Tanzania. Na hii naisema kutokana na tofauti ya kazi ambazo umezifanya na zikagusa maisha ya Watanzania, Mtanzania mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nimezishuhudia hizi awamu zote. Kwenye awamu ya tatu nilikuwa umoja wa vijana, nilikuwa naingia ingia vikao na nilikuwa nasikiliza taarifa. Kwenye awamu ya nne nilikuwa naibu waziri wa fedha, nilikuwa najua mafungu yanayotoka yote yanayokwenda kwenye wilaya mbalimbali. Na kwenye awamu ya tano nilikuwemo kwenye baraza la mawaziri. Na sasa ukaniamini ukanipatia kikapu. Naona mambo unayoyafanya kwa Watanzania. Mimi ni shahidi wa kwanza wa kuyasema mambo unayoyafanya. Nayaona. Mheshimiwa Rais, Watanzania kwa mamilioni yao wanakumbuka vizuri, kwa sababu hivi vitu unavyofanya vinafanyika kwenye maeneo wanakoishi. Na mimi naendelea kurudia hii kauli ili wajue kwamba haya mambo unayoyafanya, yangekuwa rais, wewe ni rais wa awamu ya sita, ungekuta yote yalishakamilika. Ungekuwa rais wa awamu ya pili, tungesema tumetoka kwenye vita vya ukombozi. Wewe ni wa sita. Lakini rais wa awamu ya sita umekuta kuna tarafa hazina vituo vya afya. Wewe kwenye miaka miwili ukaagiza tarafa zote ziwekewe vituo vya afya, hata ambazo ziko karibu na hospitali za wilaya. Hili si jambo dogo.
Tarafa zote kwa mpigo ziwekewe vituo vya afya. Hii unaokoa maisha ya kina mama wajawazito, unaokoa maisha ya watoto, unaokoa maisha ya wazee, kila familia. Lakini sio hilo tu, nilisema na jana, tangu uhuru tulikuwa na CT scan nadhani mbili zinafanya kazi, ambayo zinahusu maisha ya mtu mmoja mmoja ya Mtanzania. Tangu uhuru. Ingekuwa rahisi wewe ungekuta CT scan zimeshafika mpaka kwenye tarafa, lakini ndani ya miaka miwili umeweka CT scan mikoa yote ya Tanzania kwa mpigo. Lakini sio hiyo tu, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na MRI 4, watu walikuwa wanafuata majibu Dar es Salaam mikoa yote, lakini kwa mpigo umepiga 13 kwenye mikoa yote, rufaa zote umepiga MRI. MRI kwenye hospitali za rufaa na za kanda zote umezipiga MRI. Mheshimiwa Rais, haya mambo ni mambo yanayogusa maisha ya Watanzania. Kwenye umwagiliaji, jambo ambalo nchi hii tumekuwa tukiimba miaka yote kwamba kilimo ni uti wa mgongo na Watanzania walio wengi ni wakulima. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na ekari chini ya 700,000 ambazo ziko chini ya umwagiliaji. Ndani ya kipindi chako hiki cha miaka miwili sasa miradi inayoendelea inapiga 1,200,000 hekta za umwagiliaji ambazo ni za wakulima wananchi wadogo wadogo. Paka papa hapa pena masage papa pena mutoa yapikani bondele ananupa shikole yuko kumwela wako twalele no kumakunda ukayanto ile maiza. Sio hiyo tu, umepiga kwenye kila high school, kwenye kila tarafa zimeendelea kupata high school. Hata hapa fedha ziko mbiani, taratibu za awali zilishaanza pamoja na pale Kizaga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati naanza ubunge, barabara zinazoweza kupitika kwenda kati ya vijiji na kata ilikuwa zile tu zinazotoka makao makuu ya kata kwenda kwenye wilaya. Mheshimiwa Rais, ukaiongeza bajeti ya TARURA kutoka takriban chini ya bilioni 300 mpaka sasa ni zaidi ya trilioni 1.3. Kila vijiji sasa vinafunguliwa, wanayaona madaraja mpaka vijijini. Na ndugu zangu huku Usukumani wanaachilia baiskeli usukani, wanasema liaona genzela, wanaachilia linaenda lenyewe. Sasa hivi bajeti ya TARURA imeanza kuwa kubwa kuliko TANROADS. Wabunge wenzangu watakumbuka, kila mbunge alikuwaga anaomba barabara yake ipelekwe TANROADS. Mama, umegeuza equation hiyo, umegeuza hiyo formula. TARURA sasa ina fedha nyingi kuliko hata TANROADS. Hivi jana Mheshimiwa Bashungwa alikuwa anasema, mimi ni mkubwa kuliko TANROADS, tuombee kwa mama tuongezewe fedha zingine. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa pia ya barabara hizi kubwa zinazounganisha mikoa, lakini pia unafanya kazi kubwa kwenye maji. Wizara ya Maji na yenyewe imekufanyia kazi kubwa, wanasikiliza vizuri maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, tangu uhuru tulikuwa na mitambo miwili tena vyuma chakavu tu ya kuchimba visima. Tangu uhuru, wewe miaka yako miwili, kila mkoa umewapatia gari lao la kuchimba visima na magari ya kuchimba mabwawa. Sasa hizi nimetaja tu kazi za jumla, na wengine Mheshimiwa Rais, ili kuchafua kazi yako, kwa sababu kwa kazi kwa kweli inaonekana, ili kuchafua kazi yako wengine wanaanza kusema oh, fedha zinaibiwa, fedha zinaliwa, fedha zinaibiwa. Sasa twendeni kwa takwimu, hesabu ndogo bila kalkuleta. Sasa hivi kila wilaya inapata zaidi ya bilioni 50. Kwenye kila wilaya iliyokuwa inapata bilioni 2. Sasa kama kila wilaya inapopata bilioni 50 fedha zimeibiwa, wakati wilaya inapata bilioni 2 fedha zilikuwa zinaenda wapi? Ni namba hizo, fedha zilikuwa zinaenda wapi? Sasa hiyo ni yale ya watu ambao wanawazawaza masuala ya kiuchaguzi na wanaona kazi umeshapiga kubwa, wanahangaika wakushikie wapi. Kama fedha zinaibiwa na zinakwenda bilioni 50 kila wilaya, na wilaya zingine 70, wilaya zingine bilioni 100 kutoka bilioni 2. Maana yake hizi namba ni mashahidi wako kwamba Mheshimiwa Rais umedhibiti wizi wa fedha zinakwenda kwa wananchi, na kila wakati umetuambia tusikae na fedha benki, tuzipeleke zisaidie wananchi katika shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwetu sisi hapa Iramba umetusaidia sana.
Ili watu wasije wakasema tunayosema huku Iramba haijafika. Mheshimiwa Rais, umegusa mpaka Iramba. Hivi hapa tunavyoongea umeweka vituo vya afya kila tarafa. Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Kwa mpigo, Mheshimiwa Rais, ukatuwekea kituo cha afya hapa Shelui, ukaweka na pale Mtoa, ukaweka na Ndago, ukaweka na Urugu, ukaweka na Ndurungu, ukaweka na Kidaru kule bondeni karibu na Meatu, ukaweka na Kinampanda, ukaweka na Kisiriri. Wananchi hawa hata usipokuja kwenye kampeni, hivi vituo ulivyofanya Mheshimiwa Rais vinakupigia kampeni. Wananchi wa hapa pamoja na Mtoa walikuwa wanakuwa kwenye kisiwa. Mheshimiwa Rais, una kazi kubwa ya daraja linaendelea pale Kinkungu. Fedha zilishatengwa na mkandarasi huko site. Ukienda upande wa kwenda Ntwike pale Mto Mwajuma, pana mkandarasi huko site, daraja la juu. Ukienda Doromoni kule Migilango pana daraja la juu. Ukienda kule Ruruma na kwenyewe kuna daraja linajengwa. Mheshimiwa Rais, kila eneo kama alivyosema mkuu wa mkoa kuna kazi ya shughuli za maendeleo inaendelea. Tuna shule ya msingi mpya umeijenga kamili hapa bila watu kuchangishana kuku. Umejenga shule mpya kamili hapa. Umejenga shule ya sekondari Kibigiri mpya kamili hapa kwa ajili ya wanasherui pamoja na wananchi wa Iramba. Songe la zigi zigi mama wetu. Lakini sio hilo tu, umetuwekea kwenye hospitali, umetuletea vifaa vya kisasa, vifaa vinavyopatikana Dar es Salaam sasa vinapatikana na Iramba, vifaa vinavyopatikana Marekani sasa vinapatikana na wilaya ya Iramba. Hii imehitimisha msemo wetu wa Wanyiramba kwamba Iramba nkolo kukile Tanzania. Tunakushukuru sana mama. Mheshimiwa Rais, miradi ni mingi na najua una mikutano mingine inaendelea na sehemu zingine. Itoshe kwa sababu ya kuipenda Iramba na ambavyo umekuwa ukielekeza kila wilaya zipate fedha za maendeleo. Tutaendelea kupata. Kwenye umeme tumeshabakiza vijiji viwili na wakandarasi wako site. Kwenye maji ndo Waweso wamekuja, maji yatapitia hapa ili yaende Dodoma, yatapitia mkoa wa Singida, yatapitia Iramba. Wakiyatolea Simiyu yanapita Iramba, wakiyatolea Mwanza yanapita Iramba. Sisi tuna bahati, tuko njia panda ya kupeleka maji Dodoma. Kwa hiyo kwenye swala la maji, vijiji vyote ambavyo bado yatafika, kwa sababu maji ya mradi mikubwa yote yatapita hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Lakini kwenye barabara ndogo ndogo kama nilivyosema, wakandarasi wanaendelea kila eneo na kazi inaendelea, kazi zinaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, labda moja tu la mwisho. Hapa wilaya yetu ni wilaya ya wachimbaji. Tuna maeneo mazuri, Mungu katubariki, tuna madini. Tuna leseni ambazo zilikuwa serikalini na zilishafanyika utafiti. Nimefurahi pia nimemwona na waziri wa madini yupo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi wangu ni wachimbaji na tena ni wachimbaji waaminifu, tulikuwa tunaomba, na wewe unapenda wananchi wa kawaida, wananchi wa chini, tulikuwa tunaomba ikikupendeza basi zoezi litakapokamilika uwapatie watoto wako hawa wachimbaji wadogo wadogo eneo lile ambalo lilikuwa linakamilika utafiti huo, ili waweze kuanza kuchimba. Kwa ningiligili mama si wiga gani. Tunaamini hili litaweza kusaidia na wananchi wetu waweze kujipatia kipato. Wewe unainua sekta zote, unainua sekta za uzalishaji zikiwemo pamoja na hizi za madini, na unainua sekta za biashara. Na la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kati ya yale ambayo nilikuwa nasema wewe uongozi unauweza, Mheshimiwa Rais, umewaunganisha Watanzania. Nimeona niliseme na hili kwa sababu katika maeneo mbalimbali ulipokuwa ziarani hapa halijasemwa. Mheshimiwa Rais, hata kwenye kuwaunganisha Watanzania vikiwepo na vyama vya siasa, si kila mtu anaweza kufanya ulivyofanya. Sio kila mtu anaweza kufanya ulivyofanya. Wewe umekuja na zile R4 ambapo ndani yake ipo ya mapatano, ipo ya kuvumiliana, lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni mama wa vyama vyote. Ukitaka kujua kwamba haya unayoyafanya sio kila mtu anaweza akafanya, Fuatilia wao, wale ambao wanapatana na serikali, wale ambao wanapatana na chama tawala, wale ambao wanaomba chama na tawala pamoja na serikali tuvumiliane. Fuatilia wao ndani ya vyama vyao wameweza kusameana kiasi gani. Fuatilia wao ndani ya vyama vyao wameweza kuvumiliana kiasi gani pale wanapotofautiana maoni. Utaona kwamba haya unayoyafanya wewe sio kila mtu anaweza akayafanya. Kwa hiyo sisi tukutakia kila laheri Wanairamba, tunakuombea, na kama nilivyosema, hata usipokuja kwenye kampeni, kazi ulizofanya zitapiga kampeni na kura utapata. Na wananchi wa Iramba wameshasema hata mimi ubunge watanichagua na madiwani watawachagua. Ene mumpele utini ntidu naenda ke aleli sehemu na zingi huko kinaka kukuli kampeni. Lale lale. Lale lale. Mama waza. Mheshimiwa Rais, katika kumalizia, naomba wananchi wangu hawatanielewa kama sitasoma zawadi walizokupatia. Naomba dakika mbili tatu nisome na zawadi walizokupatia ili kudhihirisha haya maneno niliyosema wananchi wa Iramba wanakupenda na kudhihirisha kwamba Iramba Nkulu. Naona leo watani zangu Wanyaturu kama hawajafika vile hapa. La kwanza, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Iramba wamekuzawadia ng'ombe madume 8 na majike 8, jumla ng'ombe 16. Mheshimiwa Rais, Wanairamba wamekuzawadia mbuzi madume 7, jumla 7. Wamekuzawadia majogoo 3 na watetea 5, jumla 8. Kwa mifugo jumla ni 31. Songele zigizigi kwa zawadi zake mama. Mheshimiwa Rais, upande wa mafuta ya alizeti, mafuta yanayofaa kuliko mafuta yote yanayozalishwa hapa nchini, lita 20, madumu ya lita 20 16, jumla lita 320. Madumu ya lita 5 42, jumla lita 210, na jumla zote lita 530 za mafuta. Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, wilaya yetu ina wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo wamekuzawadia madini ya dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo wa Iramba gramu 120.45 zenye ubora wa zaidi ya asilimia 85.22. Waziri wa Madini anaelewa hii lugha. Na jumla kuu ni gramu 120.45. Asanteni sana Wanairamba, na Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa fursa hii, na karibu tena Iramba, lakini uje tu kututembelea, kazi umeshaimaliza Iramba. Songe la zigizigi nunzu wako kembete. Asante sana mama yangu.